Mrithi, kwa sababu nafasi ya kwanza ulipofanyika mwana umekuwa mrithi. Unajua kwenu hata wale watoto wachanga ni warithi wa kile kitu kiko hivyo, ndivyo ilivyo. Kwa hivyo urithi umepata ulipozaliwa, lakini wahitajika kukomaa ili upewe urithi, ijapokuwa ni wako ukiwa mtoto. Niwekee Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Tunaendelea kusoma. Natamani mngeshika hii. Hii itawafanya mupanuke ajabu. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto ana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa mtoto hauna tofauti na yule mtu ameajiriwa. For example, mimi nina watoto na nikiwaacha nyumbani kuna mfanyikazi. Ijapokuwa wao nyumba ni yao, ninapeanga instruction mfanyikazi. Ijapokuwa ile nyumba ni yao, pale ni kwao, lakini instruction zinapewa mfanyikazi. Kwa nini? Kwa sababu wao ni watoto. Nao ukiwa mtoto mbele za Bwana, Bwana atakupea majukumu, atakupea instruction. Siwe ni mtoto. Kuna vitu ni vyako lakini hujajua. Uzima ni wako lakini hujajua. Yohana 1:5 mstari wa 13, Biblia inasema nimewaandikia ili mjue mna uzima wa milele. Uzima ni wako, lakini ukiwa mtoto haujui kama hii ni yako. Ukiwa mtu mkubwa unafanya research, baba ana mali kiwango gani? Mashamba ya baba ni mangapi? Yako wapi na yako wapi? Ni ipi yangu? Why? This is a sign ya kwamba umekomaa. Umekomaa. Bwana ana uzima. Uzima wangu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ngojeni niwaambie, Mungu ili atuweze kutupanua, lazima tufike kiwango cha ukomavu. Lazima tufike kiwango ya kwamba we are the co-worker with God. We work with him. Niwekee hiyo alafu nirudishe hapa Yohana. Yohana wa kwanza, ama muandike tu Yohana wa kwanza 5 mstari wa 13. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mliaminio jina la mwana wa Mungu. Anajaribu kuwaeleza, anaandikia watu ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Anaandikia watu ambao wameokoka, anawaambia I want you to know you have it. Na me, I want you to know you are blessed. You have the blessing in you. You have it. I want you to mature enough to know you have it. I want you to know you can do it. I want you to know you can forgive huyo mtu. Unaweza msamehe, unaweza ishi maisha yasiyo ya kifungo. I want you to know unaweza break those chains. I want you to know, nataka ujue you can do it. Anawaambia, nawaandikia kwa sababu nataka mjue mna uzima wa milele. I want you to know you have it. I want you to know you have it. Na mimi nataka mjue mko nao. Mature enough and demand what belongs to you. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 3 mstari wa Leo tutawasomea mistari karibu Biblia yote. Wagalatia 3 mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi kulingana na ahadi. Kama nyinyi ni wa Kristo, hey, hey. Mwambie jirani yako, you have it. Kile unatafuta iko ndani yako. You have it. You have it. Kile unatafuta, watafuta baraka, watafuta uzima, is there, is in you. Iko hapo, iko ndani yako. Watafuta ushindi, yes, uko nayo, iko ndani yako. Watafuta kufaulu, yes. Watafuta uzima, yes. Maana kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi kulingana na ahadi. Warithi kulingana na ahadi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So you have it. The reason why tunafunga na tunaomba, we want to align with God. Kufunga hakubadilishi Mungu, kunatubadilisha sisi. Tunafikia kanuni za Mungu. Tunafikia, tunaliamini neno la Bwana. Kwa sababu imani ni uhakika wa yale mambo yatarajiwayo. So your faith is how you respond to the word of God. That is your faith. The way you respond to the word of God. Kama unasikia neno la Bwana na unasema, yes, that is my word, then you have faith. Kwa sababu Biblia inasema ile mbegu ilianguka kando, ingine ingine. Biblia inasema ile neno, yule aliyesikia neno na akalielewa. So lazima neno itakao kusaidia ni ile utasikia na ulielewe, na uelewe kwa nini ninafunga, na uelewe kwa nini tunakesha, kwa nini tunaomba, kwa nini tunaishi watakatifu, kwa nini. Ukielewa hiyo, hakuna mtu atakulazimisha kuishi maisha ya utakatifu. Utaishi utakatifu, chaguo lako, chaguo lako. Utaishi maisha yako, chaguo lako, kwa sababu you know, wajua kabisa kwa nini unaishi maisha ya utakatifu. Wajua kabisa, you know completely, you know why you are living holy life. You know I cannot do it. You know why you pay tithe. Why? Itakufaidi siku ile utaelewa, kwa sababu usipoelewa haitakupa faida. Lazima uelewe, lazima ujue, lazima ujue. Mathayo I think 12 mstari wa 23. Hebu niwekee Mathayo 12:23 nione kama hiyo neno haya wote watakaa. What is this? 13. Hebu weka 13. Mahali kuna ule mfano wa mpanzi. Nataka ile pasi ya mwisho. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa. Yeye ndiye asaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Yule asikiaye neno na kulielewa, ya kwamba pasta amesema naweza toka katika hii shida, nimeelewa, nitatoka. Yule ataelewa, huyo ndiye atazaa matunda. Huyo ndiye watu watamwangalia waseme, tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya. Amesikia neno na akaelewa.
Kwa hivyo ukiona watu hawazai matunda ni kwamba matunda ni kuishi vile maandiko yanasema. Matunda ni kuelewa. Ukiona mtu azai ni kuelewa, ajaelewa. Kama ameelewa, kama mtu ataelewa, yani kama mtu ataelewa, huyo Biblia inasema atazaa 100, na hii huyu mwingine 60, na huyu 30. Kwa hivyo atakayezaa kidogo kulingana na mbegu iliyopandwa ni yule atazaa 30%. Muulize jirani yako, una matunda ya imani yako? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, inakupaswa uwe na matunda. Kwa nini? Umelielewa. Wale watu wanakuja hapa, ile gospel tunawafunza ya ushindi, wakilielewa wanaweza ishi maisha ya ushindi. Wakilielewa, yule mtu amekaa hii kanisa miaka 3 na akaelewa neno ya ushindi tunayofunza, huyo mtu anaweza shinda. Na kwambia hata akipitia nini anaweza shinda. Kwa nini? Amelielewa neno, amelielewa, ameelewa neno, anaweza zaa matunda. Na huyo si mtoto tena, anaweza chukua majukumu, anaweza ambia Mungu, kwa sababu kuzaa matunda ni kutenda matendo yanayolingana na Bwana, kufanyia kazi kile kimewekwa ndani yako. You bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa wapendwa? Siri ni uhusiano wako na Bwana. Mnahusianaje na Mungu? Mnahusianaje na Mungu? Kama wewe ni mtoto, kila siku nipe, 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 baba wamenipiga, baba wananionea, baba wananitesa, baba ona, ona mamangu, ona babangu, ona ndugu zangu wameninyima shamba. Mi hata wakininyima hawanisumbui. Bwana amenipa urithi, najua Bwana atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu najua Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hautapigana na watu, utaacha Mungu awapiganie. Mi sometimes huwa naona watu, napenda kuangalia media, wahubiri wengine wakiongelewa na mtu na wao wanaongea, wanajibu, lakini hizo ni vitu vya wanasiasa. The best thing, unajua wapendwa, nikishika hii njia niende kule, alafu nikifika hapa Kazamu aanze kufanya vituko, nikigeuka nimwangalie, nimepoteza focus. Kama waenda kule, wachana na watu, watapiga nduru, waseme nini, we tazama kule unaenda, endelea na safari. Maana ukiwasikiza unapoteza focus, na ukiwasikiza unawapa nafasi ya kuendelea kukucriticize. Mi napenda saa zingine naangalianga siasa za Kenya, vile mwenzako anakusema ndio nao wanatengeneza news. So, and in the gospel kila mtu ana focus. When you mature, una focus kwako, una focus kwako. Kuna mzee anaitwa Likavo, ameenda kuwa na Bwana juzi juzi. Huyo mzee amekuja Malindi mara kadhaa, na siku kuna mara mbili nimekaa na yeye akatuongelesha. Huyo mzee aliniambia hivi, don't seek sympathy, but when you make undeniable change in life, Kila mtu atakuwa attention na kile unafanya. Usiwatafute sympathy ati hu, no. Make sure you focus your duty until you make a deniable change. Change, mabadiliko kila mtu anayaona, kila mtu anayaona, hakuna mtu atazuia. Aliniambia hakuna mtu aelewi mabadiliko duniani. Kila mtu ataangalia aseme kweli umebadilisha, kweli umefanya kitu. Alisema don't seek sympathy. Sympathy itakusumbua, itakuletea shida na watu, but build yourself, do what you are doing until you make sure ile mabadiliko umemake in your career, in your department, in your life, nobody can deny it. Inaonekana yenyewe, inaongea yenyewe, inaongea. Hakuna mtu atakupinga. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ngojeni niwaambie, as Church of God, sometimes people cry seeking sympathy. People do this, but when you mature, you focus with your duty. You are mature enough. Assignment yako ni kuombea kanisa. Pray until kila mtu mabadiliko ya maombi yako yaonekane peupe kabisa, kila mtu athibitishe ya kwamba maombi ya huyu mtu yana kitu inafanya. Don't seek sympathy, manake sympathy itakufanya utake kupendeza watu, na watu wana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Unanishika? Sisimame na miguu yako, waambie Bwana nisaidie kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana nisaidie.